Asubuhi ya leo nataka ni share kwa dakika kama 20 tu, kwa sababu tunakwenda kwenye jambo lingine, lakini ibada inaisha saa 7:30, usitoke kabla ibada haijaisha.
Please don't leave before the service is over.
Nataka ni share na wewe kuhusu baraka ya kusimama na ahadi za Mungu,
The blessings that comes from standing with the promises of God.
ahadi za Bwana.
The promises of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna baraka nyingi sana zimefichwa
There are many blessings that are hidden
kwenye maneno ya ahadi ambayo Mungu mwenyewe
in the words of promises that God Himself,
ameyatamka kwa ajili ya maisha yako.
that He has spoken because of your life.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kuna tofauti sana kati ya maombi na neno la Mungu.
There's a difference between prayers and the word of God.
Maombi ni neno la mwanadamu kwa Mungu.
Prayers is the word of man to God.
Neno la Mungu ni neno la Mungu kwa mwanadamu.
The word of God is the words of God to man.
Kwa hiyo vinafanya hivi.
This is how it works.
Maombi ni neno la mwanadamu kwenda kwa Mungu,
Prayers is the words of man to God.
ambayo kwa asilimia kubwa yamebeba mahitaji.
And mostly, it usually carry your needs.
Na Biblia imetupatia ruhusa ya sisi kumwomba Mungu.
And the Bible has given us permission for us to pray to God.
Lakini neno la Mungu ni neno lake kwako.
But the word of God, it's God's word to you.
Kwa hiyo kuna maneno Mungu ameyatamka
So the words that God has spoken,
hayana kwanza connection na wewe kumuomba.
they're not connected to your prayers.
Ni maneno Mungu ameyatamka kwa ajili ya maisha yako.
It's the words that God has declared to your life.
Na yale maombi Biblia imeziita ni ahadi za Bwana.
And those words, the Bible calls them, is the promises of God.
Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoingia kwenye maombi
Hallelujah. So sometimes when we go to prayer,
huwa hatuende kupeleka mahitaji kwa Mungu, tunakwenda kumkumbusha ahadi alizotuahidia kama watoto wake.
we do not go to God to ask Him for what we want, but we remind Him of the promises that He's made to us.
Umekuwa na muda kama huo?
If you had any time like that,
Yaani unakwenda kumkumbusha Mungu
so you go to remind God
kile alichoongea kwenye neno kwa ajili ya maisha yako.
what He has spoken in His word according to your life.
Na kuna nguvu za ajabu sana
And there is power in that, in the promises of God.
kwenye ahadi za Bwana. Jambo lingine niliwaambia, sisi hatuishi kwa bahati.
Another thing, I told you that us, we do not live by luck.
Bahati inaweza kuwepo
There might be lucky, or it may not be there.
ama isiwepo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho, sisi tuliookoka tunaokuja kanisani hatunaga bahati.
In the spiritual world, for us who are born again, who come to church, we are not lucky.
Bahati ni pata potea,
Luck is whether you have it or you don't have it.
ni kama kamari hivi.
It's like betting.
Sisi tunaishi kwa ahadi za Mungu.
But we live according to the promises of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Katika ahadi za Bwana kuna kitengo cha mafanikio
In the promises of God, there is a part of blessings that God Himself,
ambacho Mungu mwenyewe amekiongea kwa ajili ya maisha ya wanadamu.
that God has spoken to people's lives.
Sasa somo la mafanikio
So the teachings about blessing,
limekuwa misused.
watu wanatumia vibaya.
Ndio maana ukianza kuongea kuhusu mafanikio kanisani,
When you start speaking about blessings in church, so people start saying that's not a spiritual church.
watu wanasema lile kanisa sio la kiroho. Lakini Mungu mwenyewe
But God Himself,
kupitia ahadi zake ametupromisi sisi kufanikiwa.
through His promises, He's promised us to be blessed.
Kwa hiyo kama wengine wanatumia somo la mafanikio kwa njia mbaya,
If some people are using the teaching of blessings for bad things,
haimaanishi kwamba Biblia haijaahidi sisi kufanikiwa.
it doesn't mean that the Bible has not promised us to be successful.
Ni sawasawa na kama vile umepata habari ndugu yako amekufa na ajali ya gari,
It's like you get news that your brother has died in a car accident.
utakosa kupanda gari?
Or will you stop entering a car?
Kama ingelikuwa ni hivyo,
If that was the case,
tusingekuwa tunapanda magari tena.
We will not enter cars.
Sasa ile kwamba kuna mtu amekufa na accident
Just as long, if because somebody's dead, since somebody died with a car accident, doesn't mean that you also die in a car accident.
haimaanishi kwamba na wewe utakufa na accident, kwa sababu bado unahitaji gari hilo hilo kwenda kazini, unahitaji gari hilo hilo kwenda kuemea
Because you still need the same car to go to work. You need that car to go to
shopping.
or grocery store.
Ndio kama vile somo la mafanikio,
It's the same as the teaching about blessings.
hata kama wengine wanalitumia kwa njia mbaya
Even if others are using it for bad things, that's them.
ni wao, lakini sisi tutalitumia kwa njia inayopasa
But us, we are going to use it the right way
ili tukutane na ahadi za Bwana katika maisha yetu.
so we can meet the promises of God in our lives.
Na swala hili watu wengi sana wamemisi ahadi za Bwana.
And this teaching, a lot of people have missed the blessings of God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo ahadi za Mungu
Hallelujah. So the promises of God,
zimewekwa tu kwa sababu ya mwanadamu.
they are put there for men.
Mwanadamu ni wa thamani kuliko malaika.
Man is more valuable than angels.
Haleluya. Ni kama vile mimi nina watoto
Hallelujah. It's like I have children.
wangu watatu, lazima nianze kujipanga siku ambayo mimi nitakufa ama nikizeeka.
I have 3 children of my own.
Sitaki watoto wangu wapitie hali mbaya ya kiuchumi niliyopitia. Ni jukumu langu mimi, hata kama wao hawajaomba, kuwekea misingi mizuri ili watakapokuja wakute mimi baba yao nimewaandalia mazingira fulani ya wao kubarikiwa. Wakiharibu wao, nitakuwa sina lawama.
So as a parent, I have to start making sure that I'm planning for the future of my children. When I get old, when I'm not here anymore, I should have prepared for them a good foundation that they have something to go with.
Ndio kama vile Mungu mwaka huu wa 2026, kila mtu hapa ndani kuna mema Mungu amemwandalia.
It's the same as God. The year of 2026, everybody in this place, there are good things that God has prepared for them.
Kuna njia ya kufanikiwa Mungu amekuandalia.
There are ways of succeeding that God has prepared for you.
Kuna baraka za Bwana ameziandaa kwa ajili yako.
There are blessings of God that He has prepared for you.
Sasa unazipataje hizo baraka?
So how do you get these blessings?
Hallelujah.
Hallelujah.
Benja sore, can you put soma kitabu cha Yeremia 29:11 na 13. Tumebaki dakika 18, twende kwenye jambo lingine.
The book of Jeremiah 29 verse 13.
Hallelujah. Verse 11 to 13.
Verse 11 to 13.
Yeremia.
Yeremia sura 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndiyo. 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 Hallelujah. Pigia neno la Adonai makofi.
Let's clap for the word of God.
Nenda 12.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Yes.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Ndiyo. Wenu wote. Mungu anamwambia Yeremia.
God is telling Jeremiah.
Yeremia ni nani?
Who's Jeremiah?
Ni nabii wa taifa la Israeli.
He's a prophet to the nation of Israel.
Mungu anaona kilio chao walipokuwa kule Babeli.
God is seeing their cries when they're in Babylon.
Mungu anamwambia Yeremia,
God is telling Jeremiah
ninawazia mambo mema.
that I think good thoughts towards you.
Go verse 11.
Let's go back to 11.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya.
For I know the plans I have for you, declares the Lord,
Hallelujah. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho ama za usoni.
and to give you hope and a future.
Kwa hiyo ni Mungu anayeshughulika na present
Is the God who is involved with the present and the future.
na future. Lakini
But
Wakristo wengi
many of the Christians,
hatujajua sana maombi ya kwenda kumwambia Bwana
we don't know the prayers to go tell God
kile alichotuahidi kupitia neno lake.
what He has promised us on His word.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kuna baraka, kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna mafanikio kwa yule anayeweka imani kwenye ahadi.
There are blessings. There is to be elevated. There are successes For the person who puts his faith on promises of God.
za Mungu. Mungu amekuahidi nini?
What has God promised you?
Hallelujah.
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 Mungu amekuahidi nini?
What has God promised you?
Benja, can you put the first book? Kitabu cha Isaya. Kitabu Isaya. Isaiah 43:26.
The book of Isaiah chapter 43 verse 6.
Yes.
Tutasoma. Nitaiambia kaskazi 26.
Verse 26. Yes.
Unikumbushe na tuhojiane.
Yes.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Ndiyo. Haki yako. Hallelujah. Soma tena hicho kitabu. Tusome sisi sote kwa Kiswahili.
Tutasoma tena.
1 2 3.
Tusome wote Kiswahili.
1 2 go.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the Lord.
Kwa hiyo hapa ndani kila mtu
So everybody in this place,
ana kitu ambacho Mungu amekishikilia.
there's something that God is holding for you.
Sasa Mungu anaposema nikumbushe,
So when God says, remind me,
haimaanishi kwamba anasahau.
it doesn't mean that he forgot.
Oh, hallelujah. Mungu anaposema nikumbushe, hamaanishi kwamba yeye anasahau.
When God says, remind me, it doesn't mean that he's forgetful.
Lengo kubwa la lile andiko la kwanza nikumbushe
The biggest thing about this, remind me, it's you to be involved.
ni wewe kuhusika, kuhusika, kuwa connected na Mungu.
It's for you to get involved. It's for you to get connected to God.
Kwa hiyo anasema kwamba nikumbushe
So he's saying that, remind me and let us argue together.
na tuhojiane. Unajua maana ya kuhojiana?
You know what to argue.
Conversation.
Let us discuss.
Hallelujah.
Amen.
Alafu anasema kitu cha ajabu sana pale mwisho, upate kupewa, sikiliza, sio mahitaji, haki.
So your case can be heard.
Sio hitaji, upate kupewa haki yako.
It's not a need, so you can receive what's rightful yours.
Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi tuna haki mbele ya Mungu.
Hallelujah. So you can see that we have rights before God.
Na ile haki ambayo Mungu ametuandalia ndiyo inamfanya Mungu atuahidi vitu kadhaa,
And the rights that God has prepared for us is what's making God promise us things.
ikiwemo jambo la sisi kuwa successful hata maisha rohoni na mwilini.
And that's also including success in our lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo nakutia moyo asubuhi ya leo kwamba Mungu kuna ahadi ya kipekee ameiweka kwa ajili ya maisha yako.
So I'm encouraging you this morning so that God, their promises, that particular promise, there's a specific promise that God has prepared for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine chukua hata wiki nzima, funga, mwambie Bwana, umeniahidi.
There are times you should take a whole week to fast and say, God, you've promised me.
Umeniahidi.
You have promised me.
Haleluya. Mfalme Hezekia
Hallelujah. King Hezekiah, when he was told that he was going to die, he went to remind God.
alipoambiwa atakufa, alikwenda kumkumbusha Mungu. Akamwambia Bwana, mimi nimekutumikia wewe kwa uaminifu.
And he told God, I have served you faithfully.
Kumbuka ulisema wamtumainio Bwana
Remember, you said that those who depend on God,
ni kama mlima Sayuni.
those who hope in the God, they are like Mount Zion.
Na Mungu akasikia.
And God heard that.
Kwa nini?
Why?
Hawezi kwenda kinyume na neno lake.
Because God cannot go against his word.
Kinachofanya ahadi za Bwana iwe kitu powerful,
What's making the promises of God to be powerful?
Mungu hawezi kwenda, hawezi kujipinga.
God cannot go against himself.
Mwanadamu anaweza kuambia njoo kesho asubuhi
A human being can tell you, come tomorrow morning, I'll give you 200 to pay your rent.
nitakupa $200 kamalizie renti, na asubuhi simu hapatikani.
And in the morning, you don't find the person.
Anatoa ahadi ya mchango wa harusi,
He's making promises for wedding pledges.
mchango wa atoi, alafu anakuja kwenye kula.
He doesn't pay his pledges, but he come to eat.
Ho, pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the Lord.
Ni Mungu anayetimiza ahadi zake.
He is the God who fulfills his promises.
Ulishaona watu kama mchango wa harusi hatoi, lakini kwenye chakula anakuwa wa kwanza.
You see, those are people who don't fulfill their pledges, but they still attend the wedding.
Kanisa, tunataka kununua kanisa,
We want to buy a church.
amekataa kutoa mchango.
They do not want to give the and when you buy a building, and they start saying, we told you that this year will not pass before we buy a church.
Alafu mkinunua jengo anakuambia tuliwaambia sisi mwaka huu hautaisha kabla tujanunua kanisa. Mnaona sasa, msicheze na Mungu wetu.
You see now. Do not play with our God.
Lakini yeye hata enza ile ya kutoa franc
But they were not able even to give a penny.
na hela anazo.
And they do have money.
Haleluya! Piga jina la Adonai makofi.
Hallelujah. Let's clap for the Lord this morning.
Lakini naomba Mungu sio wewe hapa ndani.
I'm praying to God that's not you this morning.
Sio wewe. Haleluya. Ndio maana yeye hawezi kwenda kinyume na neno lake.
That's why God cannot go against his word.
Akiahidi anatenda.
When he promises, he does.
Haleluya.
Hallelujah.
Akisema anafanya.
When he says, he will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akisema anafanya.
When he says, he will do it.
Akikuahidi atatenda.
When he promises, he will accomplish it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana sisi wengine, sisi wote hapa ndani.
That's why some of us, all of us in here,
Haleluya. Sisi wote hapa ndani
hallelujah, all of us in here,
tuseme asilimia kubwa
let's say a big percentage.
tulikuwa tunajua tutakuja Marekani.
How many of us knew that to come to America?
Jamani, tuseme tu kweli.
Let's say the truth.
Wiki ya tarehe 8
The week of the 8th is going to be the week of testimony.
itakuwa wiki ya shuhuda. Wakati mwingine njoo shuhudie kule ulikokuwa kwanza.
Sometimes, come testify where God brought you from.
Watu wakija kushuhudia hapa kwenye walitoka,
When people come to testify where God brought them from, children of God,
watoto wa Mungu, ndio mtajua Mungu ni wa huruma.
so you will know that God is merciful.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna siku nilikuwa naambia, tulikuwa mahali tunakula sisi tuliooa mahali fulani hivi siku ya Valentini, nikasema kuna siku nitachukua picha za washirika wote, picha za zamani. Tunaanza picha Papa Damasi tunaweka pale. Tuangalie Papa Damasi alikuwa aje mbele. Picha ya mchungaji tunaweka pale. Mkiangalia picha ya mchungaji, mnaweza mkalia. Mseme yani nilikuwa tu ni mifupa. Lakini siumwi.
There's a day that we're going to take a picture of all the members, what they were before they came to this place.
Piga jina la Adonai makofi. Kuna picha nilionyesha tulipokuwa tunakula mkutano wa couples.
There's a picture I showed them when we had a couples meeting.
Siumwi lakini ni mifupa, mtu ni mifupa.
I was not sick, but I was full of bones.
Na hapo najiona nilikuwa bogare.
And that time I thought I was the it.
Sasa huyo ni mimi.
So that was me.
Tukichukua picha ya Jokea zamani, natamani siku moja tu, kuna bishop mmoja alifanya hivi Kenya.
So I'm desiring one day we do this.
Alafu uanze kuimagine.
Where God, we can you start imagine.
Tuweke picha ya Doreti.
Let's put Dorette's old picture.
Tuweke mama mchungaji, ndio nisiseme yaya. Mkiweka picha mama mchungaji
Let's put picture, Mama Mchungaji's picture up there.
mtasema pastor
Then you say, Pastor,
ilikuweje?
what happened?
Tutaweka na picha ya Sele.
And we'll put Cele's picture up there as well.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Hiyo inakupatia akili ya kusema kuna kitu kumbe Mungu aliniahidia tumboni mwa mama yangu hata kabla mimi sijazaliwa kuwa kwenye nchi hii.
Then you will say, realize that there's something that God put in your mother's womb when you were there, that God had plans for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wiki ya tarehe 8 tumeshatangaza tangazo, ni wiki ya shuhuda.
So the week of the 8th will be a day of testimonies.
Tunaweka picha ya Ronald.
We're going to put Ronald's picture up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu vuta ile picha
And then just take a picture of that picture and where you are.
na mahali ulipo. Utajua kabisa ni Mungu alikuwa ameweka hiyo ahadi.
Then you will realize it's God who promised you for you to be in this country.
Wewe kuwa kwenye nchi hii. Sio kwa sababu Kongo kuna vita.
It's not that Congo there's war.
Ni kwa sababu Mungu alitaka.
It's because God wanted.
Kwa sababu pia Kongo kuna vita na kuna wengi bado wako kule.
Because in Congo there is a war and people are still there.
Na kwa sababu ya akili ya wanadamu wanafikiria vita nimefanya kuwa kwenye nchi hii.
And because of the mind of the man, is they think because of war, that's why they're here.
Vita ni Mungu, ni njia Mungu alitumia.
War is just the way God made it.
Kwa sababu Nyarugusu
Because Nyarugusu,
Kambi za Uganda za wakimbizi,
Because the camp, refugee camp in Uganda,
kuna watu wamekaa miaka 30 bado hawajapata njia ya kuja.
there are people who've been there for 30 years and still they are not able to come.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni ahadi ya Mungu kwenye tumbo la mama yako kwamba huyu mtoto kuna siku atakuwa nchi ya Marekani. Pigia jina la Bwana makofi.
So you can see that's the promises of God to your mother that one day this child will be in America.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. Asante.
Wengine walikuja kudanganya kule, sijui baba amekufa. Wewe usijali na hayo. Mungu alipenda tu wewe uwe hapa.
Some people maybe say they lost their parents, but it's not that.
Hallelujah.
God wanted you to be here.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kinachofanya mtu awe connected na ahadi za Mungu
Now, what makes people connected to the promises of God?
ni nini?
What is it?
Kinachofanya mwanadamu awe connected, ninachoongelea leo ni maneno ya Mungu aliyoyatamka kwenye neno lake juu ya maisha yako. Siongelee swala la wewe kuomba, naongelea swala la Mungu kama baba, mpango aliyoupanga, maneno aliyoyaandaa ya ahadi. Hata kama mengine haujayaona, bado kuna ahadi ya kimungu katika neno lake ambayo lazima hilo neno litimie.
I'm not talking about you praying to God. I'm talking about the promises of God in His word that should be fulfilled in your life.
Sasa kinachofanya mtu awe connected
What's making a person connected with God's promises is for them serving God.
na baraka za Mungu ni kutumika. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema hivi, tawi lisilozaa matunda
Jesus says this, that a branch that does not bear fruit will be cut off.
litakatwa. Kwa hiyo sio swala tu la kuokoka,
It's not a matter of just getting saved.
ni swala la sisi kumtumikia Mungu.
It's us serving God. It's about us serving God.
Mungu hawezi kuandaa maneno ya kiahadi kwa mtu ambaye hana moyo wa kumtumikia.
God cannot fulfill his promises for a person who does not serve him.
Ndio maana unaona kuna watu wengi sana hawajaokoka,
That's why you see there are many people who are not saved, but they're still serving God, and God is blessing them.
lakini wanamtumikia Mungu na wanabarikiwa. Mnajua hivyo?
Do you know that?
Kuna mtu anaweza kuwa hajaokoka
There are people who are not saved, but they know how to give to God.
lakini anajua kumtolea Bwana, anajua kuwashughulikia watumishi wa Mungu.
They know how to take care of the servants of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua namna ambavyo hata kukiwa na mahitaji mahali, anajua kabisa kwamba hili lazima nilifanye.
They are aware that if there's a need at a place, they know that I need to do this.
Na watu hao huwa wanabarikiwa.
And this kind of people, usually God blesses them.
Na kwenye Biblia kuna watu wengi sana ambao walikuwa sio Waisraeli hawakuokoka, walimtumikia Mungu na Mungu aliwabariki.
In the Bible, there are many people who are not Israelites, but they serve God and God blessed them.
Wa kwanza ni Rahabu.
The first person is Rahab.
Dada alikuwa ni kahaba, lakini alipata nafasi ya muda mfupi tu kumtumikia Mungu, kuwatunza wale wapelelezi ambao Musa aliwatuma.
She was a prostitute, but she got an opportunity for just a brief time to serve God, to take care of the spies that Moses sent.
Alipowatunza wale wapelelezi, alihusika kwenye mchakato wa wana wa Israeli kuiteka Yeriko,
When she took care of the spies, she got involved in the Israelites when they took over Jericho.
na Mungu akamwokoa yule dada Rahabu na familia yake yote.
And God protected Rahab and the entire family.
Kwa nini?
And why is that?
Alihusika kumtumikia Mungu kwa kipindi kile kile,
She was involved in serving God at the right time.
na leo ndio bibi wa Israeli.
And today, she is one of Israelites' spoken woman.
Kupitia Rahabu ndio tulimpata mfalme Daudi.
Through Rahab, that's when we got David.
Sasa sisi tuliokoka ni zaidi ya Rahabu.
For us who are born again, we are more than Rahab.
Kuna baraka za kipekee Mungu ametuahidia
There are specific promises that God has given us, that for those who are born again, those who are calling the name of Jesus, God has blessed us with.
ambazo sisi tuliokoka tunaoliitia jina la Bwana, Mungu ametubariki nazo. Haleluya. Acha tusome andiko la mwisho alafu twende tuombe.
Hallelujah.
Twende kwenye swala lingine.
We are going to read our last scripture and then we'll be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Let's read
Kitabu cha Hesabu.
the book of Numbers.
Hesabu 23:19 to 20.
Numbers chapter 23 verse 19 to 20.
Yes.
Hesabu 23:19.
Yes.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Yes.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Ndiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu sio mwanadamu. Go verse 19.
Go back to 19.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu
God is not human that he should lie, nor a human being that he should repent.
ajute. Iwapo amesema
When he speaks,
atalitenda.
then he will act.
Iwapo amesema atalifikiliza.
When he speaks, he will fulfill.
20. Tazama, nimepewa amri kubariki.
Look, I have received a command to bless.
Yeye amebariki, nami siwezi kutangua.
He has blessed, and I cannot change it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu, moja ya ahadi kubwa aliyotuahidi nayo
God, many of the blessings that He's promised us is for us to be blessed.
ni sisi kubarikiwa kiuchumi.
For us to be blessed financially.
Anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
He says, I will bless the work of your hands.
Oh, haleluya. Hebu inua mikono yako namna hii.
Just lift your hand up like this.
Sema, Baba, bariki kazi ya mikono yangu.
Say, God, bless the works of my hands.
Bariki kazi ya mikono yangu.
Bless the works of my hands.
Amen. Asante sana.
Hallelujah.
Asante sana vya Mungu. Na nimepokezwa baraka. Anasikia. Alipigia Mungu makofi. Anasaidia kuhubiri.
Let's clap for Mungu.
Haleluya.
He's just one of the promises that God has given us.
Moja ya ahadi Mungu ametubariki. Ametuahidi. Ametuahidi atatubariki kiuchumi.
He has promised that to bless us financially.
Somo hili la uchumi linatumiwa vibaya na wahubiri wengine.
The teachings about financial is being used badly by other ministers.
Lakini ni Mungu kabisa ametuahidi kwamba yeye Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
But it's true that God has promised that to bless the works of our hands.
Kuna andiko lingine nalitafuta hapa tuone kama nitalipata.
There another scripture that I'm looking for.
Ngoja niangalie. Okay, nimelipata. Very good, very nice, very good. Hata tusome afu nitaconnect. Kumbukumbu la Torati 28:3.
The book of Deuteronomy 28:3.
Yes. Powerful.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ndio. Mashamba. Piga jina la Adonai makofi.
Let's clap for them.
Utabarikiwa mjini,
You'll be blessed in the city, and you'll be blessed in the country.
utabarikiwa na mashambani. Moja ya ahadi ya Mungu ni sisi kubarikiwa kiuchumi.
One of the promises of God is for us to be blessed financially.
Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, kama wewe unamtumainia Yesu, ujue moja ya ahadi Mungu anasema pale
So if you're a Christian and you are hoping in God, we can see here one of the promises of God
ni kutubariki mjini
is for him to bless us in the city and to bless us in the country.
na kutubariki vijijini. Kwa hiyo unaweza kuwa uko Marekani bado unalimisha mashamba Sudani.
So you might be here in America. So you are still plowing in the land in Sudan.
Unaweza kuwa uko Marekani na una mashamba kule Uganda vijijini.
You might be here in America and you have farms there in Uganda in the villages.
Bwana asifiwe sana. Sasa anasema yeye sio mwongo.
Praise God. He's saying he's not a man to lie.
Anaposema, anapoahidi ni lazima atalikamilisha.
When he says, he will fulfill his word.
Sasa somo hili la uchumi linatumiwa vibaya na wahubiri wengine.
So the teachings about finance is being used badly by other servants.
Lakini somo la sisi kubarikiwa kipesa,
But the teaching is about us being blessed financially.
sisi tunapaswa kulihubiri
Us, we are supposed to preach because it's God himself who has spoken.
kwa sababu ni Mungu mwenyewe ametamka. Sasa kwa nini nasema hivi?
Why am I saying this?
Wahubiri wanafanya hivi.
What the preachers say, do this.
Kuja hapa Ibrahim. Kuja hapa.
Abraham, please come up as we finish.
Tumalizie. Kuja hapa. Kuja hapa. Wahubiri wanafanya hivi.
This is what the preachers do.
Mungu ameniambia wewe una ugonjwa.
God has told me, you have an illness.
Ana Mungu anasema umtolee dola 1500 tu.
And God says, give him 1,500.
Ukitoa dola 1500, yeye Mungu atakubariki na magonjwa yako yatapona.
Once you've given the money, God, he will bless and your illness will be gone.
Unaona venye wanaharibu somo la kufanikiwa.
You see how they mess up the teaching.
Lakini hakuna mahali Yesu alimponya mtu baada ya mtu kutoa hela.
There's no way in the scriptures that Jesus healed somebody after somebody giving money.
Yesu anasema mlipewa bure, toeni bure.
Jesus says you're given freely, give freely.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaona kwenye maisha yako Columbus kuna wachawi wanne wamekuzunguka,
I see your life in Columbus, there are four witches surrounding you.
na hao wachawi wameandika jina lako chini, na Mungu anataka kukufungua.
And these witches, they've written your name on the floor. And God wants to deliver you.
Mungu anasema panda mbegu, cheki yako yote ya mwezi wa pili itoe.
And God says that you have to sow a seed. All your paycheck for the month of February, you have to give it.
Hii rabashanda rabasika rabasiko. Sasa ukisikia hivyo mtu ananena kwa lugha na wewe una experience mambo ya kunena kwa lugha, unaweza kutetemeka. Alafu akikuombea na kusukuma, anataka uanguke. Haleluya, anakusukuma. Alafu anakusukuma, anakusukuma mpaka uanguke. Alafu ukiona watu wanatetemeka, hiyo ndio kitu wanaharibu.
So what they do after that, they pray in tongues and people get scared and they push you to the floor so you can fall.
Swali nataka niulize, kama Roho Mtakatifu
The question that I want to ask, if the Holy Spirit
ndio amesababisha hizo nguvu za kumwangusha huyu,
has caused the power for the person to fall, as I pray for them, why should there be a person behind?
ninapomwombea, kwa nini kule nyuma kuwe na mtu? Kumaanisha huyo Roho Mtakatifu akianguka atamfanya asiumie.
It means when they fall, the Holy Spirit will make sure that they don't get hurt.
Do you understand what I'm speaking about? Kama nguvu za Mungu ndo zinaweza kufanya mtu aanguke, kwa nini watu wakae kule nyuma?
If the power of God is the one that makes you fall, why do people need to stand behind?
Kumaanisha Mungu anaweza kuangusha mtu na akamuua tena.
That means God can make somebody fall and also kill them.
Sasa watu wanapanga laini kutoa hela
So people line up to give money.
na ni uhuni tu.
And it's just crook.
Asante sana. Piga jina la Bwana makofi. Haleluya. Asante sana. Haleluya.
Hallelujah.
Ninachomaanisha ni kwamba tunapoongelea swala la ahadi za Mungu kutubariki, Mungu anataka tuwe connected na yeye.
What I mean is this. When we're talking about the promises of God, God wants us to be connected to Him.
Na njia moja ya kuwa connected na Mungu ni kumtumikia Mungu.
And one of the ways to be connected to God is to serve God.
Haleluya. Tuendelee, tuachane na yeye. Let's go. Yuko kwenye uwepo wa Bwana, Mungu atamshughulikia. Haleluya.
Amen.
Ni kazi ya shetani hiyo. Haleluya.
Amen.
Ameshindwa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu atamuokoa tu siku moja ta. Azilonge kwenye nyumba ya Bwana tuko sawa. Haleluya.
Amen.
Weka wewe nisikilize tu mimi, achana na yeye, nisikilize mimi. Haleluya. Sasa ninachomaanisha ni kwamba
Amen. What I mean is this.
ahadi za Mungu.
The promises of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi za Mungu ni moja ya kitu ambacho wewe kama Mkristo unapaswa kuwa unachukua nafasi ya kwenda kumwahidi Mungu, kumkumbusha Mungu.
The promises of God is one of the things you as a Christian, you are supposed to take time to go and remind God.
Haleluya.
Hallelujah.
2026 umesema Bwana utanibariki, utabariki kazi ya mikono yangu.
In 2026, you say, God, you said you bless me. That you say, bless the works of my hand.
Unachukua huo mstari, unaambatanisha na neno lako, unamkumbusha Mungu.
You take that scripture that you're supposed, you take it with your word and remind God.
Haleluya. Wakati mwingine punguza kulalamika.
Hallelujah. Other times you have to stop complaining.
Punguza kulalamika.
Just quit complaining.
Mkumbushe Mungu.
Just remind God.
Haleluya.
Hallelujah.
Stop to complain.
Acha kulalamika.
Mkumbushe Mungu.
Just remind God.
Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu usiyoyajua.
He says, call unto me and I'll answer you. And I'll show you great things that you do not know of.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu na kuniita, mimi nitasikia kutoka mbinguni, nitafanya nyumba zao kuwa nyumba yangu.
He said, if my people who are called by my name, they will humble themselves And repent and call on me, and I will hear from heaven. I will make their houses to my house.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, sura ya 14 mstari wa 7.
That's Second Chronicles 12:7.
Haleluya. Wakati mwingine hacha kulalamika.
Sometimes you have to stop complaining.
Mwambie Bwana, nimekuja kukukumbusha.
Tell God, I've come to remind you.
Umesema utabariki kazi ya mikono yangu.
You said you're going to bless the works of my hands.
Nimechoka kuwa na hali hii ya uchumi.
I'm tired of being in this condition.
Haleluya. Mungu sio mwanadamu, huwa anashuka.
God is not a man. Usually he comes.
Lakini ili ashuke lazima uwe connected na yeye.
But in order for him to come, you must be connected to him.
Anamwambia Joshua, ukifuata sheria zangu, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ndipo utakapofanikiwa sana.
He is telling Joshua, if you obey my laws, the book of law should not depart from your lips. That's when you'll be successful.
Kwa hiyo hili uwe connected na Mungu, lazima uwe connected na Mungu kupitia neno lake.
In order for you to be connected to God, you should be connected to him through his word.
Wakati mwingine nasema wiki mimi siombi,
Sometimes you say, this week I'm not praying.
na kwenda kumkumbusha Mungu.
I want to remind God.
Na Mungu huwa anakumbuka, sio mwanadamu,
And God remembers. He's not a man.
sio mwanadamu.
He is not a human.
Mwambie Bwana, 2026 nataka nyumba.
You tell God in 2026, I want the house.
Mungu atakuletea watu.
God will bring you people.
Haleluya. Anasema hivi, mimi kwa sababu nimekupenda, kwa ajili hiyo nimetoa watu kwa ajili yako, nimetoa makabila kwa ajili yako.
He says, because I have loved you, because of that, I've given people for you. I've bring nations for you.
Kwa hiyo kuna makabila na kuna mataifa yako huko nje kwa ajili yetu sisi,
There are nations out there for us
kukutana na kile ambacho Mungu anataka kututendea.
in order to meet what God wants to do for us.
Shida kubwa ya wanadamu, wanatumia akili zao nyingi kuliko Mungu.
The biggest problem with men, they are using their brain more than God.
Yaani mwanadamu huwa anakumbuka Mungu pale ameshindwa kabisa.
A man usually remembers God when they've really come to their last stop.
Ndio anasema, Pastor, mwambie Bwana, nataka nikukumbushe,
Tell God, I want to remind you,
hauwezi kunitoa nyumbani
you cannot take me from home to bring me to this land so I can continue to be a slave.
kunileta kwenye nchi hii niendelee kuwa mtumwa. Oh, haleluya. Wana wa Israeli walimwambia Joshua, walimwambia Musa
The children of Israel told Moses in the desert, in Egypt, we had pots.
jangwani, Misri tulikuwa na masufuria, tulikuwa tunakula, kwa nini umetuleta jangwani?
We used to eat. Why have you brought us to the desert?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamwambia Musa, sasa akamwambia Haruni, huyu mtu
And they told Moses, they told Aaron, that man,
ni kama anataka kucheza na sisi.
he wants to play with us.
Kwa hiyo Musa alipokwenda mlimani akakaa huko muda mrefu, wakamwambia Haruni,
So when Moses went to the mountain, he stayed there for a long time. They told Aaron,
tutengeneze ndama.
let's create a calf.
Huyu Mungu wa Musa hatumuelewi.
The God of Moses, we cannot understand anymore.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu alimwambia Ibrahimu
But God told Abraham
kwamba yeyote nitabariki uzao wa tumbo lako.
that I will bless the fruit of the womb.
Yeyote atakaye kubariki amebarikiwa, na atakaye kulaani amelaaniwa.
That whoever blesses you will be blessed. And the person who curses you is cursed.
Na Mungu, Biblia inasema Mungu akakumbuka
And the Bible says God remembered
agano alilofanya na Ibrahimu.
the covenant he made with Abraham.
Alipokumbuka lile agano, akawakumbuka wana wa Israeli.
When he remembered the covenant, and then he remembered the children of Israel.
Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the word of God.
Mungu alipokumbuka agano aliloongea na Ibrahimu,
When God remembered the covenant that he made with Abraham,
akamwambia uzao wako utakwenda utumwani, lakini baada ya miaka 430 nitawarudisha.
they say that a generation will go to captivity, but after 40 years, I'll bring them.
Wakati ule ule miaka 400 ilipofika, Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu juu ya wana wa Israeli. Akasema sasa wakati wa hawa watu kwenda katika nchi ya asali na maziwa umefika.
After
Mungu akashuka. Huwa anashuka Bwana. Piga jina la Adonai makofi.
the 400 years, God remembered the covenant he made with Abraham, and then he sent Moses to set the children free.
Wakaanza safari.
They started the journey.
Lakini kitu kimoja kiliharibu ile safari,
But one thing, what messed them up is they started complaining.
manunguniko. Kwa sababu shida ya ahadi ya Mungu, Huwa sio kuambiwa, ni pale kwenye kusubiria.
Normally the promises of God is not you hearing it. It's when you're waiting for them to be accomplished.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Kwenye kusubiri ndio kuna kuwaga shida.
In waiting, that's where the problem is.
Ahadi za Bwana.
On the promises of God.
Sasa nitamalizia ile somo next week.
We're going to continue this next week.
Ama wiki nyingine. Kama niliyempanga kuhubiri atasema yes.
Or the week after.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwenye kusubiria ndio kuna shida ahadi za Bwana.
In waiting for the promises of God, that's where the problem is.
Mungu anaweza kukuahidi kitu leo kikatimia baada ya miaka 40.
God can promise you something today, and it will be accomplished after 40 years.
Huwa hajali age.
Usually God does not care about your age.
Moses alipozaliwa alianza kazi ya Mungu akiwa na miaka 80.
When Moses was born, he started the works of God when he was 80 years old.
Hapa kwenye kusubiria ndio wengi wanachukuaga exit.
In waiting, that's when many people leave.
Haleluya.
Hallelujah.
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 Kwenye kusubiria ndo nitaendeleza next week ama wiki ile nyingine.
In waiting, that's where the issue is. I'll continue this next.
Wengi walichukua exit.
Many people left.
Wachumba wengi walichukua exit.
Many couples or fiancés took it.
Watumishi wengi walichukua exit.
Many servants of God left.
Kwa sababu ya nini? Kutokusubiria ahadi ya Bwana. Just for one second. Benja kanipo cha Habakuku. Tumalize na hiyo, sorry. Habakuku. Habakuku.
The book of Habakkuk, chapter.
I too. Do you have it? I think the possible. Tumalizie tuende jambo lingine.
We are going to finish with this scripture.
Chap chap. 5 minutes, I promise you guys. Put Habakkuk 2, 2 verse 2 to 3.
The book of Habakkuk, chapter 2, verse 2 to 3.
Yes.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ndiyo. Ndiyo. Sema uongo.
Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Kuya. Koje. Pigia jina la Bwana makofi.
Let's clap for the word of God.
Sasa hili andiko halina shida.
This word is not,
Shida lili andiko ni pale ingoje.
the problem with this writing is when waiting on it.
Na Mungu anasema haitafanya nini? Haitakawia.
God says to not linger.
Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwa mwanadamu.
1,000 days to a man is a day to God.
Jamani, are you there? Are you okay there? Hallelujah.
Amen.
Mungu anamwambia Habakuku, ndoto hii, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Anamwambia tulia. Jambo hili unalolitaka lipo, lakini lipo katika muda ambao mimi nimeuandaa. Ndio maana yake pale.
What God is telling Habakkuk that this revelation is for an appointed time.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia, sikiza nasema hata kama itakawia, hata kama itakawia, fanya nini?
Even though it lingers, what should you do?
Ngoja,
Wait on it.
kwa kuwa haina budi kuja. Mungu anasema, ana insist, hichi nilichokukwambia Habakuku ni lazima kitatokea kwenye maisha ya wana wa Israeli na kwako.
What God is telling Habakkuk that it will certainly come to pass in your life, in the life of the Israelites.
Na Mungu alimjibu Habakuku
And God answered Habakkuk
baada ya Habakuku kuwa na malalamiko mengi.
after Habakkuk had many complaints.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ngoja.
Wait.
Na watu wengi sana swala la kutokungoja limeharibu baraka zao na Mungu.
Many people, because of they cannot wait, they've messed up the blessings that God has for them.
Na lilianza na Ibrahimu mwenyewe.
And it started with Abraham himself.
Mungu alimwahidi atampatia mtoto.
God promised him that he will give him a son.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi ambao mmepewa Kazi ya Mungu na moto wa kumtumikia Bwana. Kuna kitu Mungu ameongea na wewe kwa sababu ya maisha yako. Nakwambia ukweli, kwa Mungu lazima uwe mtulivu.
For those of you God has promised you ought to serve him, it's very important that you wait on him.
Ibrahimu, Mungu alimwambia tulia, acha kuwa na haraka.
Abraham, God told him, wait, don't be in a hurry.
Nitakubariki mimi na mtoto.
I will bless you with a son.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu anamwambia Mungu, sasa mimi nataka kufa, sasa huyu mfanyakazi atanirithi. Mungu anamwambia najua, wewe tulia tu, tulia. Mimi Mungu nitakubariki na mtoto ambaye mtoto huyo nitafanya agano na yeye. Just be patient. Tulia.
Abraham telling God that I'm getting old.
Tulia.
Is my servant supposed, my slave supposed to take after me? He says, no, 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 no. You wait. A child of promise is coming.
Ibrahimu anamwambia baba, sasa na miaka 80. Mungu anamwambia okay, mimi si Mungu wa miaka. Hata mwanamke wa miaka 120 unaweza ukazaa. Miaka ni vya kwetu sisi na madaktari. Kwa Mungu hakuna miaka. Just tulia. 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 Tulia.
Abraham is telling God, I'm a man of age already. God is not a man of age. God's telling him, just wait, wait.
Anamwambia ahadi zangu mimi huwa sio za mwanadamu, nitatimiza tu.
He says, my promises are not like a human being. I will accomplish it.
Alipoona mtoto amekawia,
When he saw that a child is delayed, he did something horrible.
akafanya jambo baya. Akasikiliza sauti ya mke wake
He listened to his wife's voice instead of listening to the voice of God.
kuliko kusikia sauti ya Mungu. Akapata mtoto nje ya mpango wa Mungu Mpaka leo.
And he got a child outside the promises of God. Until today.
Ndio ile vitu unaiona kule Israel.
Is that's the war you still see in Israel.
Ndio consequences zile.
Those are the consequences of the decision.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baadaye Mungu akamwambia, kwa sababu nakuheshimu,
And later on, God told him, because I respect you, I will bless this child, Ishmael.
nitambariki huyo mtoto Ishmaeli. Lakini ikifika swala la agano,
But when it comes to the covenant,
utasubiria mtoto ambaye Sara atakuzalia.
you're going to wait for the child that Sarah is going to give you.
Sasa angalia mambo ya Mungu yalivyo.
You see how things of God.
Baada ya Ishmaeli kuzaliwa tu,
After Ishmael was born,
ndio baadaye mwaka unaofuata Mungu akampatia Ibrahimu mpaka na tarehe ya kumzaa Isaka.
and the year after, that's when God gave Abraham a date when Isaac will be born.
Na Isaka alipozaliwa Isaac, Mungu akafanya agano na Isaac.
When Isaac was born, and God made a covenant with Isaac.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Israeli.
That's Israel now.
Na Ishmaeli ndio Waarabu.
And Ishmael, that's when the Arab nation.
Subiria mtoto wako wa agano.
Wait.
Pigia Bwana makofi.
Wait for the child of promise.
Subiria mtoto wako wa agano. Mungu sio mwanadamu.
Wait for your child that God has promised you.
Mungu sio mwanadamu.
God is not a man.
Mungu sio mwanadamu.
God is not a man.
Juzi usiku namalizia na ile, simama kwa miguu yako tuombe.
I'm going to finish about 2 nights ago.
Naomba watu wakaniitie pia Jose kule. Haleluya. Jana usiku, juzi usiku
The night before,
nilikuwa naongea na director mmoja wa kampuni moja hapa Columbus.
I was talking to a certain director of a certain company here.
Akaniambia, Pastor, mimi na familia yangu tumemtumikia Mungu kanisani fulani hivi.
He told me, Pastor, I and my family, we've served God in a certain church.
Huyo baba ni Marekani, lakini kanisa lilikuwa la Wagana.
He is an American man. But it was a Ghanaian church.
Yeye